Na huku mvua ikiendelea kunyesha, Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome ametoa ilani kwa waendesha magari pamoja na wanabodaboda kuzingatia usalama haswa wiki ijayo ambapo wanafunzi wanatarajiwa kufungua shule. Kwingineko, wakazi wa mtaa wa Mathare pamoja na Kilifi wanakadiria hasara baada ya mafuriko kuharibu mali zao. Kufikia sasa watu 70 wamefariki kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua inayoendelea kunyesha. Ode Francis na taarifa zaidi.
Ya polisi kupitia Inspekta Jenerali Japheth Koome imetoa ushauri wa trafiki kwa kuzingatia wanafunzi wanaotarajiwa kuanza muhula wao wa pili juma lijalo.
And here in Mathare we have more than 8 institutions. We have more than 8 schools which are hosting these refugees, or this IDP. And that means that we shall have a challenge starting Monday when the school open and the children start coming in.
Madereva na waendesha pikipiki wanahimizwa kuwa makini na kuzingatia kanuni za trafiki zilizowekwa. Katika kaunti ya Nairobi, wakazi wa mtaa wa Mathare North walikuwa na sababu ya kutabasamu anga kwa muda.
We are attending to 174 families that have already been registered with us, even though the initiative in this Mathare North is going to be an initiative that attends to 1,000 households, and each household is going to be getting 10,000 shillings.
Shirika la World Vision likitoa kima cha shilingi milioni 10 kwa wakazi hao walioathiriwa na mafuriko yaliyosababisha vifo vya watu watatu, huku wengine kadhaa wakiwa wanatafutwa.
The situation is not as one would expect because they have run away from the floods, but they have come to a school which is also flooded. I'm even worried whether the school will open soon because most of the classrooms are equally flooded.
Shirika hilo linalenga kufikia yamkini watu 80,000 walioathiriwa na mafuriko kote nchini.
Tunalala kwa hii hall tukiwa na watoto na wale wengine, na wengine ni wagonjwa. Tunaomba sana mtusaidie. Mashule zinaenda kufunguliwa, hatujui tunafanya nini, lakini najua Mungu ako mbele wetu.
Mheshimiwa wangu TJ Kajwang', ulikuja siku ile tulitembea, rudi uone watu wako walikupigia kura. Hata Sakaja, hao watu ni watu wako.
Kwingineko katika kaunti ya Kilifi, mto Sabaki sasa umevunja kingo zake kufuatia mvua kali iliyoshuhudiwa maeneo hayo. Wakazi wanakadiria hasara kwani zaidi ya ekari 40 ya mazao yao shambani yameathiriwa na maji.
Na katika eneo zima vijiji karibu 11 vyote vimeweza kusombwa na mafuriko, hasa maeneo ambayo wananchi wanalima chakula.
Kuna mashamba ambayo ilikuwa na chakula ambayo ilikuwa tayari kuvunwa na kuliwa. Hizo chakula zote kama ni mahindi, ni maboga, yote yameweza kusafirishwa ama yamebebwa na kupelekwa sehemu za kule baharini.
Hata hivyo, wakazi katika maeneo ya Garashi, Mudunguni, Burangi na Lango sasa wanahimizwa kuhamia katika maeneo ya juu.
Kule ambako hakuna hatari, watu wako juu, tumepata boats na Red Cross tunajaribu kuwapelekea chakula, isipokuwa wale ambao wako kwa flatland tumeambia watoke kule ambako tunaona maji yanamwagika kama Madunguni na kwengine.
Mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo ya Nairobi, Machakos na Ukambani inaendelea kusababisha hasara. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Ama kweli mtazamaji, tutahadhari kabla ya hatari aina yoyote. Taarifa yake ya Ode Francis inatupeleka kwenye mapumziko.